Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na star anise. Star anise. Tunapoongelea star anise ni kitu kama hiki hapa. Ni kitu ambacho au ni mimea ambayo ni nzuri sana. Hizi ni jamii za spice. Angalia star anise. Hizi ndio star anise. Unaziona? Star anise. Yaani imekaa kama star vile, yani kama unavyoona nyota, kama unavyoona nyota. Hii ni star anise. Alafu inanukia vizuri. Mimi naipenda sana. Yaani harufu yake ni nzuri sana star anise. Bwana, bila kupoteza muda, faida tunazopata kwenye star anise ni faida lukuki. Lakini leo nataka nikuambie faida tano za nguvu ambazo hutokana na star anise. Faida namba moja ni pamoja na kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Yaani kama tumbo lilikuwa linapata shida, msukosuko, tumbo halijakaa vizuri, utakapotumia star anise utapata matokeo mazuri sana. Aidha kwenye chai yako itakufanya ujisikie vizuri. Ina fibers pia ukitumia unga wake ambao inaenda kusaidia hata upatikanaji wa choo. Hivyo basi inaweza kumsaidia mtu kupunguza uzito vizuri kabisa safely. Unaona, hii ndio star anise. Lakini kingine ni kwamba star anise inasaidia sana wale watu ambao wana mvurugiko wa hedhi, irregular menstruation, yani mzunguko hauendi vizuri. Unaona, utakapotumia Anise Star vizuri itakusaidia sana kuweka hedhi kuwa vizuri katika mpangilio, lakini unatakiwa utumie mara kwa mara ili uweze kupata matokeo ambayo unataka wewe. Lakini Anise Star pia husaidia mafua pamoja na kifua. Kama una mafua makali imekubana, unapiga chafya, tumia Anise Star. I say. Yaani unanusa lakini pia unakunywa chai yake. Bwana, itafungua. Inasaidia sana mucus kwenye mapafu na utapumua vizuri na utakaa vizuri kabisa. Lakini pia Anise Star huondoa maumivu mwilini. Kama unajihisi una maumivu au unasikia mwili haujakaa vizuri, mwili, tumia Anise Star. Dawa hiyo nakupa. Chemsha, weka kwenye chai, weka kwenye maziwa, iwe kama kinywaji chako, utapata matokeo mazuri. Tumia hata glasi moja, glasi mbili, utajisikia mwili unaachia na unakaa vizuri kabisa. Kingine ni kwamba unaimarisha mwili na kuongeza nguvu. Umeona? Wakina baba, wakina mama, tumieni Anise Star. Chemsha chai yake, weka asali, tumia vizuri, itakusaidia, utapata nguvu kwa sababu inasaidia sana ubongo. Itakuweka ujisikie vizuri na utakuwa na nguvu. Tumia Anise Star kabla ya kulala, kunywa chai yake, weka asali na tangawizi kidogo, basi utaona faida yake. Tumia Anise Star, unaona utapata matokeo mazuri. Sasa kwenye video inayofuata naenda kukuelekeza mchanganyiko wa vitu vinne, ikiwemo Holy Basil, Anise Star na vinatibu nini katika mwili wako. Karibuni sana Erastobe Food Product. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Bye bye.